Boxers, boxers, all I need is a clean fight. Obey my commands at all times. Any punches below here are low blows, okay? No punches behind the head. Wish you good luck. Shake hands.
Okay, seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Hii hapa round ya kwanza, round number 1.
Leo hii anaenda kuonesha makali yake akipambana na bondia mwingine ambaye ni knockout artist, au yule bondia ambaye unaweza kusema kwamba yuko bora sana kwa kumaliza mapambano mapema. Kwa mapambano 9 aliyoshinda 8 amewakalisha watu kwa knockout. Je, leo ataweza kufanya hivyo mbele ya Ibrahim Mafia akiwania mkanda huu wa kimataifa wa WBC Silver kwenye uzito wa bantamweight? Ni jambo la kusubiri na kuona. Round ya kwanza kati ya zile 10, safari imeanza. Body punch akianza nazo Ibrahim Mafia kutoka chini kwenda juu. Nguvu pia kwa Ibrahim Mafia ni kitu ambacho kinavuniwa zaidi. Speed imeongezeka akianza nayo, lakini mikono iko juu kwa upande wa Samuel Martey Laryea, Samuel Martey kama hivyo. Ibrahim Mafia akianza kwa kwamba yeye, nimekuambia kwamba huyu kwa upande wa kampuni ya Mafia Boxing Promotion ni bondia wa mwanzo kabisa, ndiye kapteni wao. Kwa hapa anawakilisha vingi, wote wawili wakiwa na rekodi nzuri tu za KO. Ibrahim Mafia kwa mapambano yake 16 aliyoshinda 11 amewakalisha watu kwa KO. Body punch nzuri sana ambayo imepita. Naona hata morfolojia pengine ya mwili Ibrahim Mafia ni kama unaonekana kabisa kwa mazoezi yameenda. Uwezo huo pia kilinda eneo lake la juu, MOB akitokea chini anataka kupanda juu, lakini bado nzuri sana ameenda nazo combination hizo Ibrahim Mafia. Bado hatujaona reaction yoyote ambayo ameifanya Samuel Martey mpaka hivi sasa, zaidi ya kuendelea kujilinda, labda anapima hiyo power punch ya Ibrahim Mafia ni ya kiwango gani, lakini mpaka sasa hatujaona. Okay, Ibrahim Mafia akianza, mmekaa kimya, amuelezi amuongee chochote, mna study kwa makini.
Fight ni kama imetuchukua hivi, lakini ukiangalia kwa hizi dakika chache Ibra ameanza na mguu wa mbele tunasema, akipeleka pressure kwa Martey ambaye ameendelea kutunza utulivu wake kwa raundi hii ya kwanza, akijaribu kuwa mtu wa pili zaidi kwenye ring. Ukiangalia
Remember that this bout is of 10 rounds, whereas fighting out of the wearing his blue and red trunks with white trimmings on top, and fighting out of the blue corner, it's none other than Samuel Martey, all the way from Ghana, wearing his yellow trunks with some white trimmings on top of the trunk, ambayo itafanyika pale
nyakati zote ni Ibra ndiye ambaye alikuwa akiinitiate mapigano, then yeye anakuwa ameandaa mpango wa kujaribu kucounter, lakini imekuwa ni round ya kwanza ambayo aggressiveness ya Ibra Mafia nadhani imemfanya kuwa mbele kwa raundi ya kwanza, kwa sababu opponent wake alikuwa yuko passive, alikuwa yuko flat, yuko down akisubiri kuchukua taarifa, na pengine labda raundi ya pili.
Hajaonekana akifungua kwa kiwango kikubwa sana.
Mwanza tarehe 8 mwezi wa 8, Rock City Mall.
Samuel, ni nini hasa ambacho umekiona, kama ni kuusoma mchezo au ni kitu gani hasa?
Mambo ni moto, wewe utakuwa
Raundi ya pili au ana kitu gani ambacho ana nia kuja kutuonyesha?
Tuangalie kwenye round ya pili, labda kuna mabadiliko ambayo yataonekana kutoka kwa Samuel Martey kutoka Ghana, bondia huyo ambaye ana buta yake ya njano akipambana na Ibrahim Mafia.
Nice combination kwa Ibra Mafia, ametoka. Nice left.
Ibrahim Mafia alifanya ule unyama wa kufanya mwendelezo Mpaka sasa kwenye raundi hii ya pili, Ibrahim Mafia akionekana
Stop, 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 stop. Stop, stop.
ameteleza bila shaka.
Box.
Mpaka sasa tunapozungumza, mabondia wote wa Mafia Boxing wamefanya vyema kuanzia mapambano ya mapema tu. Tulianza hapa saa 10. Angalia namna ambavyo ameenda naye, amerejesha kwa wakati huo. Martey amekutaka kuwa mnyonge, lakini amekutana naye hiyo left hand moja kwa moja, akimtafuta muda wote akiwa na gadi juu, kumcounter Kagoma. Bwana, kuna moja ilionekana right hand ambayo ndio anaitumia zaidi Martey, ukimuona huyo hapo, na alikuwa ameitolea mbali, kama ingefika pengine ingekuwa si nzuri sana. Ibrahim Mafia nikawa ameiona sana kwenye distance
Naona muda mwingi Samuel Martey yupo kwenye defense zaidi. Mikono yake imekuwa ikitoka mara moja moja sana. Muda mwingi anamwacha Ibra yeye ndo aanze kufanya tendo la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
nzuri sana Ibra, hizo combination nzuri sana ambazo anasema kwamba hazijanifanya chochote kile. Haya,
Naona yeye amekubali kuruhusu power nyingi zimkute zimfike, lakini yeye sioni kitu ambacho anachojibu. Naona tu anaitikia, ina maana sasa sijui haiumi au inauma, sijaelewa.
labda ni mpango, mimi naiona right yake kwenye hizo za moja moja ambazo anadokoa, lakini ukimuona muda anaopata nafasi anapeleka kwa power yote.
Sasa bahati mbaya boxing ni mchezo wa kuscore. Kadiri ambavyo mpinzani anaku out punch, anapiga punches nyingi kuliko wewe, wewe unapiga ngumi moja moja, ndivyo ambavyo pia unampa nafasi yeye kuendelea kuscore kwenye fight.
Labda ni vile vile ambavyo anaona kwamba rekodi yake inambeba kwa mapambano 9 ambayo ameshinda, 8 ameshinda kwa KO, labda ndio kitu ambacho anakiona, anajiamini kwamba huenda mimi huwa namaliza mapambano mapema.
And round number 2, mwisho round ya pili. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la round 10.
Inawezekana ikawa hivyo kwenye kichwa chake.
This bout is for 10 rounds.
Tazama hapo body punch hizo, gadi ikiwa juu akijaribu kuifungua.
Nikukumbushe tu kwamba Rock City Mall tarehe 8 mwezi wa 8 ni pale Mwanza, miaka 30 ya Bongo Flava, na mwenyewe Magii tuko naye hapa kuhakikisha mambo yatakuwa yanakwenda vile yanavyotakikana.
Kwa sababu mpaka muda huu naona fight bado ipo mikononi mwa Ibra, kwa sababu kuanzia raundi ya kwanza mpaka hii bado naona fight ipo mikononi mwa Ibra huyu.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni CEO wa Dhahabu Cosmetics of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Tunaenda round ya tatu. This is round number 3.
Box.
Haya, asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu haya kupitia UFM Radio kwenye maeneo mbalimbali. Raundi ya tatu kati ya zile 10. Jabu hiyo ambayo Ibrahim Mafia anaendelea kuitoa, lakini Martey naye anajibu, bondia kutoka Ghana. Bado balance iko sawa sawa hapa kati ile ambayo imekataa ilishia njiani. Anataka kuijaribu Martey. Huyo hapo. Kwa vizuri sana Ibrahim Mafia na anajaribu kumpelekea pia. Oh, straight punch ambayo inampeleka down Martey na anahesabiwa.
Oh! 2, 3, wait 1 minute. 4, 5, 6, 7, 8.
Martey anahesabiwa. Ile power Ibrahim Mafia si ya kuletea mchezo endapo ikukuta, na ile straight punch ikampeleka moja kwa moja kwenye canvas.
Okay. Come to me. Box.
Ilikuwa ni mabadilishano ya makonde na kuiona wapi inatokea, na kilichofanyika akajikuta yuko chini.
Yes, na kimsingi kwa hizi dakika chache za hii fight tayari inaonekana Samuel Martey sio mzuri kwenye exchange ya punches.
Ibrahim Mafia ni kama anataka kulimaliza kabisa hili. Haya, alikuwa anasema si mzuri kwenye kubadilishana punches.
Sio mzuri kwa sababu ukiangalia kwenye hizo nyakati ni Ibra ndiye ambaye anakuwa anafanikiwa zaidi kwenye muda wote ambao Ibra anakuwa ameforce hiyo inside fight.
Oh! Counter punch ambayo anakutana nayo tena.
2, 3, 4,
Counter punch kwa mara ya pili kwenye round ya tatu. Martey anakwenda kuisalimia sakafu.
8. Okay.
Ambia mimi niko imara, niko sawa sawa.
Yes, na ilikuwa ni punch ambayo ilimkuta akiwa kwenye mwendo akiwa anarudi nyuma, kwa hiyo ile balance ya mwili ilikuwa imepungua na kumpeleka kwenye canvas kirahisi sana.
Ya, sahihi.
Ibrahim ni kama anataka kuendeleza hiyo hapa kati ambayo anaijaribu inashindwa kufua dafu, na baada ya hapo anakutana na madhara makubwa na power Ya kwake Ibrahim Mafia. Martey kama ameingia ubaridi, anakaa kwa nyuma, engo nzuri sana Ibrahim Mafia alitengeneza. Na Martey kwa mjanja ameondoka kwenye ile eneo. Kianza upya kutengeneza mtego. Ibrahim anamtafuta kwa nguvu sana body punch. Vile vile akimtafuta akimkandamiza kwenye kona hapo, nipige na kupiga. Martey anataka kutoka lakini bado ameondoka. Bado akiendelea ile left hand yake ambayo anaitafutia hiyo uppercut bado haijaendelea kufanikiwa. Ibrahim Mafia ni kama anataka kumfungua, anafungua kodi zile, akiwa anataka kuishusha ile mikono na muache sura wazi. Angalia,
And round number 3, mwisho wa raundi ya tatu katika pambano ambalo ni pambano la raundi 10.
imekuwa ni raundi ngumu sana kwa upande wa Martey, imekuwa ni raundi bora sana kwa upande wa Ibrahim Mafia.
Hii hapa sio nyingine bali ni knockout ya mama season ya 9.
Bila shaka raundi bora kwa Ibrahim Mafia akifanikiwa kupata knockdowns mbili.
Chichin chin.
Hii ilikuwa ni knockdown ya kwanza ambayo Ibra alipata mara baada ya kuconnect hiyo looping right hand ambayo ilimkamata Samuel Martey na kumpeleka.
Yes, tunaye sio mwingine bali ni Comrade Shabani ndani humu. Tunaye Daisha kutoka Mafia Boxing Promotion. Tunaye Selemani Kaniki tunatamba naye, Mafua tunatamba naye na kuringa naye, lakini Semeni ambaye ni mkubwa security kutoka Mafia Boxing Promotion.
Na hii ilikuwa ni knockdown ya pili ambayo pia alipata. Of course ilikuwa clean punch, ilikuwa ni punch ambayo haikuwa clean, lakini mchezo iko tayari. Mwamuzi kwa tafsiri yake ilikuwa ni knockdown, itamrahisishia kazi ni kuchanganya body punches na hizo head shots zake.
Bila kusahau kwamba
Nimeona amekuwa akiwinda kichwa zaidi pasina kuanzia downstairs kama hivi ku mix punches kuanzia chini kupanda juu.
Angalia Ibrahim Mafia namna ambavyo anaingia, mouth guard iko chini, bila shaka referee sijui kama atakuwa ameiona ile, na akijaribu kupelekewa makonde. Mouth guard ya Martey ni kama aliweka kando makusudi, lakini naye mwenyewe ameendelea kupambana hivyo hivyo mpaka pale ambapo referee ataiona yeye mwenyewe, ataambiwa
Niliona aliamua kuchange mguu ghafla.
abadili stance.
Afu karudi.
Haya, bado round ya nne, ni kama Ibra anatafuta kumaliza wakati ambayo imeenda, lakini kukutana na left hand pia, akiendelea kutafuta kumfungua ile gadi yake. Na moja kati ya weakness au udhaifu ambao nimeuona pia kwa Martey, hawezi kutembea, yani yeye mguu wake kurudisha nyuma, kama tulivyokuwa nakwambia, mguu wa nyuma unagoma, ni mzito.
Yaani kimsingi yuko slow chini kwenye miguu, yuko slow pia juu kwenye movements za sehemu ya juu ya mwili wake, pamoja na hizo punch, mikono yake pia iko slow.
Hiyo.
Kwa hiyo ni kiasi cha Ibra tu kuzidi kuongeza hiyo speed yake ili kumfanya huyu bwana ashinde asifurahie fight kabisa.
Na ile mouth guard kumbe ilikuwa ni ya Ibrahim Mafia. Nilifikiri pengine labda ni Martey ndio ambaye alikuwa ameiweka kando, ilikuwa ni ya Ibrahim Mafia. Karejeshewa na mchezo unaendelea. Rudi tena right hiyo ukiwa kwenye kona. Ibrahim akienda kwa nguvu sana, akiwa na pembeni akimkatia ulingo kwa sababu aishajua pengine udhaifu Martey ni pamoja na si mzuri sana kama tulivyokuambia kwenye kutembea. Ana vitu vichache ambavyo anategemea mpaka hivi sasa, labda ni hiyo power alionayo kupitia nzuri sana, anamlazimisha kwenda kwenye kona, anatoka body punch akipanda juu pia taka kumshusha, anajaribu kumwangalia mwamuzi, na hapo hapo anaitumia nafasi hiyo Ibrahim Mafia kumpelekea makonde na gadi ikiwa juu. Nzuri sana ambao Ibrahim Mafia anaendelea kumuonyesha kwamba huu ni mkanda wa WBC mwenyewe na uhitaji, akiwa bado chini. Martey anapeleka naye mikono mfululu. Bado ni mabadilishano ya makonde. Yule ambaye atakuwa na target nzuri atanufaika, yule ambaye atakuwa dhaifu zaidi pengine anaweza kuanguka. Ni round imekuwa ni ya mapigano zaidi.
Yes, bado Ibrahim Mafia ameendelea kutawala fight na kuamua kila tendo ambalo linafanyika kwenye fight hii. Yeye ndiye ambaye amekuwa akidictate tempo ya fight. Yeye ndiye ambaye anaamua tupigane, Yeye ndiye ambaye anaamua tutembee kwenye ulingo.
yes, mwisho wa raundi ya 4 End of round number 4. Kumbuka ya kwamba pambano hili ni pambano la raundi 10 ambapo red corner ni Ibrahim Mafia akiwa anapambana na sio mwingine bali ni David.
Lakini kitu pekee ambacho ameshindwa kukifanya kwa mwendelezo na kwa ubora ni kuendelea kumforce huyu Samuel Martey aendelee kukaa kwenye kona, kwenye kamba.
Remote ya hii fight kaishikilia Ibra. Kwa hiyo anaamua tu abadilishe station gani
Tell me how to do my job.
ili aangalie, kwa sababu anamweza kokote anachotaka yeye kukifanya ndo anachokifanya, kwa sababu simuone akifurahia kila raundi huyu Samuel, simuone akifurahia kila raundi, kwake yeye inakuwa ni mzigo.
Kiendelea kutafuta namna gani hasa kufanya vema kwenye knockout ya mama season 9. Ibrahim Mafia kutengeneza heshima yake kwa vyovyote vile pale alipotoka. Jab jab hizo nzuri sana, moving nzuri, akijaribu kutikisa au akikwepa zile kupitia kichwa, akiziona punch zinavyokuja za Martey. Left hand nzuri sana ambayo imeenda, moving nzuri pia, right nyingine kamua kwenye engo ambayo alikuwa anataka ku jab jab pia zinatoka kwa Martey.
After the fourth round, the scores are as follows.
Counter punch nzuri sana vile vile akienda naye,
Judge A has scored 40 to 34. Judge B has scored 40 to 34. Judge C has scored 40 to 34. Baada ya raundi nne za boxing, judge namba 1 ametoa point 40 kwa 34. Judge namba 2 ametoa point 40 kwa 34. Judge namba 3 ametoa point 40 kwa 34.
kama ulivyosikia pia hapo kwenye scorecard, joto umefanana namna walivyo score 40 kwa 34. Naam.
Yes, mara baada ya raundi 4 kukamilika, Ibrahim Mafia anaongoza kwa raundi zote. Majaji watatu, jaji wa kwanza akiwa ametoa 40 kwa 34, jaji wa pili 40 kwa 34 na jaji wa tatu 40 kwa 34 pia. Kwa hiyo so far Ibrahim Mafia yupo kwenye uongozi na utawala wa fight akiwa ameongoza raundi zote 4 kwa mujibu wa scorecards tuliopewa na afisa wa WBC hapa.
Haya, acha tuone, je, ataendelea hivyo hivyo kwa raundi ambazo zimesalia, manake ni nusu ya safari. Ni round 10 kumbuka, na hii ni round ya 5 inaelekea mwishoni.
Na hapo hapo pia nitumie nafasi hii kutoa elimu kidogo. Unajua mtu anaweza kujiuliza kwa nini hii scorecard tumepewa mara baada ya raundi 4 kukamilika.
Naam.
Kwa mujibu wa kanuni za mchezo huwa scorecards zinaanza kuwa wazi mara baada ya raundi 4 za mwanzoni kukamilika kwa fight ambayo ilipangwa kwa zaidi ya raundi 6.
End of round number 5. This bout is over 10 rounds, fighting out of the red corner is Ibrahim Mafia from Tanzania. Kutambua uwepo wa DJ Taka kutoka Bay Beach Tanga akiwa anaturusha humu ndani, lakini tuko naye Amir Dauda kutoka Mafia Boxing Promotion, tunaye Ngasa kutoka kona, tuko naye humu ndani, lakini vile vile bila kumsahau mwenyekiti wa Buhaya Festival tuko naye mkurugenzi msaidizi Violence Seleman tuko naye humu ndani, na bila kusahau Kaikal Pharmacy pia wapo, na Hassan Mafia vile vile tuko naye, Ifa Matelefon na Saidi pamoja na Suti Bega.
Ndio at least fight ikatajwa kuwa at least ilikamilika, ilifika at least nusu ya fight. Na ndio maana kukitokea injury ama ajali yoyote kwenye fight kabla ya raundi 4 hazijakamilika, huwa inakuwa ni technical decision, inakuwa ni technical draw. Ila kama raundi 4 zikikamilika, maana wanarudi kwenye scorecards, nani alikuwa anaongoza kwenye hiyo fight mpaka ule muda ambao fight ilikuwa imefika tamati. So raundi 4 ndizo ambazo huwa zinaitaja fight kwamba tayari at least imemature.
Saidi Mutukila.
Obo sahihi Aidan Mlimila kwa elimu hiyo ambao wanaendelea kunufaika nayo hapa kwa pamoja kutoka Superdome Masaki.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya sita. This is round number 6.
Hii ni Knockout ya Mama Season 9. Kiendelea kufuatilia kwa pamoja. Ulingoni ni Ibrahim Mafia dhidi ya Samuel Martey, raundi ya 6. Kiendelea Ibrahim Mafia kuwa na mwendelezo ule ule wa kumfuata zaidi, jaribu kupiga body punch, kiconnect pia kutoka chini mpaka juu, gadi ikiendelea kuwa juu pia, Bondia kutoka Tanzania pamoja na Ghana ndio ambao kwa hivi sasa wanapambana. Body punch za kutosha hizo. Left hand ambayo anaenda kwa juu moja kwa moja, anamfuata kwa mara nyingine tena, analazimisha Ibrahim Mafia. Amemfuata body punch, ameweka gadi mpaka juu, lakini bado Martey nzuri sana ambayo Ibrahim Mafia alienda, lakini anapaswa kuwa mwangalifu kwa sababu Martey si kama amechoka kwa kiwango hicho. Ukiangalia namna ambavyo ana land punch zake akizitoa, ni vile tu zinakosa target kutokana na ile hali ya Ibrahim Mafia. Amekuwa mzuri sana kwenye kuziona hizo punch zenyewe. Kwa hiyo ile hali ya kukosa balance wakati anataka kushambulia simzubaishe sana.
Tatizo la Samueli kila anavyofanya anapigwa yeye, afu ajiamini ni mwoga.
Ujaribu
Unajua kuna wakati kuna raundi unatakiwa ujitoe.
left hand nzuri.
Yaani lolote linalotokea lilotokee tu, kwa sababu unaongozwa raundi zote. Sasa ya nini sasa ujifiche?
Ibrahim Mafia anafanya kile ambacho anakiona kipo sahihi kwa wakati huu. Anajaribu kuifungua hiyo guard, tengeneza setup ya kufungua guard, wakati mwingine analazimisha kupenyeza mikono yake hapo hapo kwenye guard. Round ya sita hiyo. Left hand tena. Jab ambayo anaitupa pia Samuel Martey. Bado inaonekana tanki la Ibrahim Mafia pia liko vizuri. Martey pia akirudi nyuma. Raundi ya sita imekamilika kati ya zile raundi 10 ambazo
End of round number 6, mwisho wa round ya sita katika pambano ambalo ni pambano la round 10, mkanda wa WBC International Silver Bantamweight
tunaendelea kuzishuhudia. Aidan,
Yes, ameonekana kupata wakati mgumu kuendana nacho, muda ambao analazimishwa kwenda kwenye kamba, kwenye kona, auone ikiwa na majibu ya kuweza kujibu kile ambacho Ibra Mafia amekuwa kikifanya.
ukiwa mkoa wa Dar es Salaam. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya 7, round number 7.
So imekuwa ni fight ambayo bado Ibra ameendelea kuwa kwenye utawala.
asante sana kwa wale ambao ni wasikilizaji wa UFM Dar es Salaam 107.3, Shinyanga 98.7, Musoma 90.9. Tuendelea kuwa pamoja hapa na Ibrahim Mafia dhidi ya Samuel Martey kutoka pale Ghana. Ibrahim ni kama kuna kitu ambacho anakilazimisha kwa nguvu zote kitokee kama hivyo, kili ikiwa lenga kumpa mtihani mgumu kama huo. Kunajaribu kukumbatia lakini akamkataa. Ibrahim Mafia akionekana kukwepa kwa kuinama hivi akiwa chini kabisa akipunguza kimo chake. Bado right hand na left hand zote zinaendelea kutoka. Straight punch kama hizo, endelea kukandamiza. Left hand pia imeenda. Jab jab hizo anazikwepa Ibrahim Mafia. Amepeleka power punch moja ya right hand Martey kwa Ibrahim, lakini haijamfanya jambo lolote.
Ibra bado yupo kasimama mule mule katika mchezo wake. Yaani anaamua yeye afanye kitu gani. Kila raundi anaamua yeye afanye kitu gani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitamtisha au kumwogopesha asifanye kile kitu anachohitaji kufanya.
Martey anajaribu kubadilisha stance ya miguu yake, lakini kama anahangaika tu mwenyewe, kwa sababu anabadilisha, lakini huoni kama anataka kufanya kitu gani hasa.
Ile kukumbusha kwamba UFM Radio kwa kushirikiana na channel ya sinema zetu takuletea matangazo yale ya miaka 30 ya Bongo Flava, bila kusahau kwenye Azam Max pia utashuhudia, na hiyo itakuwa ni Agosti 8 pale Mwanza, sehemu ambayo Farid Kubanda ndipo anajivunia zaidi kwenye miamba ya mawe. Haya, straight punch ambayo imeenda moja kwa moja, Ibrahim Mafia akiendelea kuwa na mwendelezo mzuri, left and right hand pia. Haya, pambano
End of round number 7. Fighting out of the red corner, it's Ibrahim Mafia wearing his blue and red trunks.
raundi namba 7 imeisha. Kitu ambacho ninakiona kwa Ibrahim Mafia ni uwezo wake wa kuwa na tanki lile lile.
Fighting out of the blue corner, it's Samuel Martey from Ghana wearing his yellow trunks.
Kwa mapambano mengine tulikuwa tunazungumza kwamba ukiangalia ile energy yake ilikuwa unaona bado pumzi na nguvu ambayo alikuwa ameitumia kwa muda wote bado ipo sawa sawa.
This bout has been brought to you by Nat Season 9. Napenda kutambua uwepo sio mwingine bali ni Nurdin Bilal aka mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini tuko naye pia katibu mtendaji bodi ya filamu, sio mwingine bali ni Gervas Kasiga, wananchi hapa hapa nchini Tanzania.
Ibra anaonyesha amejiandaa vya kutosha, ndio maana unaona kuanzia raundi ya mwanzo mpaka hapa ilipofikia hakuna uchovu wote anaoonyesha.
Tunaye mtoto hazina kutoka Mafia Boxing Promotion, Ashwan sio shaka na biashara huyo.
Yaani anaonyesha ni yuko fiti muda wote. Sasa sijajua kwa sababu ya kulingana na bondia aliyekutana naye.
Nurdin Bilal tuko naye.
Five. Box.
Ni kwenye raundi ya 8 kati ya zile 10. Nikukumbushe tu kwamba hapa mkanda wa kimataifa WBC Silver unawaniwa uzito wa bantamweight kati ya bondia Ibrahim Mafia kutoka Tanzania dhidi ya Samuel Martey kutoka Ghana. Raundi 8 zinaendelea. Tafuta tumbo pia imekuwa kuna ugumu wa body punch au kuna uhaba.
No, ni uhaba kwa sababu mazingira yote uwezeshi kwa body punching kwenye hii fight imetokea. Body punches huwa ni ngumi ambazo zinakuwa rahisi kupiga mkiwa mmeruhusu mapigano ya karibu. Ni rahisi sana. Of course mkiwa mme keep distance ni jab labda pekee unaweza kupiga jab ya tumbo. Lakini close distance kama ambavyo tumeona kwenye hii fight kwa sehemu kubwa ya raundi nyingi sana kulikuwa na exchange ya punches, lakini ulikuwa huoni idadi kubwa ya body punches. So nadhani wote wawili wamewekeza kwenye kuwinda vichwa zaidi,
Haya, acha tuone nani ambaye atawinda au mawindo yake yatakuwa vizuri.
kwa sababu mara kadhaa Ibra alikuwa anaweza kumforce na kumlazimisha Samuel Martey asimame kwenye kamba, kwenye kona, lakini mara nyingi alikuwa anachagua kuanza juu zaidi pasina kuanza chini, downstairs.
Kwa Ibra so ategemei body punch ndio itampa matokeo, waga yeye anaaminigi juu, tofauti na mabondia wengine kama wakina kompyuta Yohana, wale wanaaminigi chini ili waje juu ndio wapate matokeo, lakini Ibra siku zote anaaminigi juu na knockout zake siku zote nazo anazipataga huko huko akiwa juu.
Yeah.
Ndio.
Eneo la kichwa zaidi ndio analitafuta. Haya, wote wawili Ibrahim akienda kwa kasi, bado body punch. Raundi ya 8 ikiwa Ibrahim amekuwa mzuri sana kwenye kukwepa, anamuonyesha ujuzi wake hapa, akikwepa zile punch ambazo zilikuwa zimelenga katika eneo la uso Samuel Martey, lakini hazimkuti hata kidogo. Ibrahim Mafia. Raundi ya 8 imekamilika, anawaambia jamani, si mnaona?
End of round number 8. This bout, remember, it's scheduled for 10 rounds.
Haya, Ibrahim Mafia akiendeleza tumia jab, kuitumia na kuiamini power yake au nguvu alionayo. Jab zimekuwa pia ni hazifiki Samuel Martey kila akijaribu, bila shaka hapati kile anachokitamani kukiona. Right hand ipo kwake kwa muda mrefu, Martey akiwa ameilinda tu overhand hiyo ambayo haikufika vizuri, amerudia tena Ibrahim Mafia. Engo ambayo alitengeneza akazunguka, lakini akamwambia bwana, angalia ni eneo la kisogo hilo.
Look at the back. Eh?
Naona ile speed ambayo Ibra alikuwa ameileta mezani kwa raundi za mwanzoni amepunguza, amerelax kidogo kwenye hizi raundi takriban mbili zilizopita, ikiwemo raundi hii ya 9 ambayo inaendelea. Lakini pia ukitazama Samuel Martey amefanikiwa kuitoa fight maeneo ya pembeni mwa ulingo kwenye kona, kwenye kamba na kuileta katikati mwa ring. Raundi iliyopita ya 8 na raundi hii ya 9, muda mwingi fight inachezwa katikati mwa ring zaidi na sio pembeni kama ambavyo ilikuwa before, kwenye muda ambao Mafia alikuwa na force hiyo fight iende kwenye kona ama kwenye kamba za ulingo.
Labda kama ulivyosema mwanzo kwamba Ibrahim Mafia ile energy ambayo alianza mwanzo na saizi imekuwa tofauti kiasi kwamba imeanza kumpa huo uhuru.
After 8 rounds of boxing, the scores are as follows. Judge A scored 80 to 70.
Sahihi.
Judge B scored 79 to 71.
Haya,
Judge C scored 80 to 70. Baada ya raundi 8 za boxing, Judge A ametoa point 80 kwa 70, Judge B ametoa point 79 kwa 71, Judge C ametoa point 80 kwa 70.
kiendelea bado mchezo huu kwenye raundi ya 9.
Yes, na mara baada ya raundi 8 zilizopita kukamilika, Ibrahim Mafia ameendelea kuwa mbele kwenye points, huku jaji namba 1 akitoa 80 kwa 70, jaji namba 2 akitoa 79 kwa 71 na jaji namba 3 akitoa 80 kwa 70. Kwa hiyo ni total dominance ya pambano kwa upande wa Ibrahim Mafia.
Angalia namna ambavyo Ibrahim Mafia anaendelea kwenye sekunde hizi ambazo zimesalia, akijaribu kumpelekea, anakwepa huku akipeleka moto. Bidi ya kumwoa kwenye kona pale Martey, bila shaka atakuwa anasubiri tu kengele, anamwambia njoo, lakini kiukweli kwamba Ibrahim Mafia kaonesha utofauti, kaonesha kwamba yeye ni captain, kaonesha kwamba ili pambano au mkanda na uhitaji inabidi ibaki hapa nyumbani.
End of round number 9. Remember that this bout is scheduled for 10 rounds. Napenda Ocean Nasra Kisami ambaye ni boxer, na vile vile napenda kutambua uwepo wa Ifa Matelephone, bila kusahau Chokora
Na kwenye raundi hii iliyopita Pacman,
Yeah.
Hadidi huyu kutoka Twanga Pepeta.
ubora gani ambao umeuona zaidi?
Tunaye pia sio mwingine bali ni ring ambayo inasimamiwa na Tege na vijana wake.
Ngumi ni zile zile la kuanzia raundi ya mwanzo hadi tulipofikia hapa, sijamuona huyu Mgana akibadilika.
Tunaye CEO Abdul Azura, bila kusahau Daji kutoka
Sasa huyu Mgana bado sijaona kitu ambacho ana plani gani yani, au ndo labda ile ngumi moja tu mtu analala ndo itokee.
Tuende kwenye raundi ya mabingwa au raundi ya kibingwa, kwenye raundi ya 10 na ya mwisho. Tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Ibrahim Mafia ama Samuel Martey anaweza akapindua kile ambacho tumekiona mpaka sasa kwenye zile scorecard za majaji ambao wametuletea hapa na kumpa faida Ibrahim Mafia. Ibrahim Mafia kwa raundi zote 10 namuona kabisa bado anaendelea kuwa aggressive, akiendelea kuwa imara. Nimekuambia tanki lake alionekana kupungua pepo hata kidogo, bado yuko sawa sawa, akatengeneza angle lakini akawa chelewa kwenye ile timing na akamlazimisha amtoe Martey asikae kwenye kona pale, na amerudi sasa kwenye eneo la katikati la ulingo. Haya, overhand hiyo imetoka, bado overhand nzuri sana, amerudia tena Ibrahim Mafia ikamtikisa kidogo Martey tena kwa mara nyingine tena ameondoka mwenyewe kwenye kona, anamwambia vipi bwana, hii ni round ya mwisho ambayo Ibrahim Mafia ni kama anaendelea kum outshine Samuel Martey.
Huyo.
Jaribu kutengeneza hizo jab zake, lakini bado left hand pia ambayo imefika, namtafuta tena kwa mara nyingine Ibrahim Martey ayawa pengine na vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviona ndani yake, ngeni kwa sababu ya mtihani mgumu ambao amepewa na Ibrahim Mafia. Anataka kurudisha na overhand lakini ameikataa, kama unajua inapigwa hivi sio hivyo. Angalia speed pia ameiongeza hapo Ibrahim Mafia kwenye hizo Kama 1 2, body punch, body punch kwa mara nyingine tena, akitafuta mbavu ya chini kabisa, na hiyo tena tena, left and right zote zikitoka. Aidan Mlimila, angalia hiyo,
Hiyo left uppercut ambayo Ibrahim Mafia alikuwa anapiga upande wa kulia wa huyu Samuel Martey, ile inaitwa liver shot ama liver punch, yani ngumi ambayo inapigwa eneo la ini, ikipigwa na ikakaa kweli kweli, ni ngumu kuweza kunyanyuka na kuendelea na fight. Hii ni moja kati ya maeneo ambayo ukiguswa kwa nguvu lazima ukae chini,
likitikisika tu mambo yanaanza kuwa tofauti.
lazima ukae chini.
Haya, kwenye raundi hii ya 10 ikiwa inamalizia, bado performance imekuwa ni nzuri sana kwa Ibrahim Mafia, akiendelea kumfuata na pambano lenyewe limekamilika kwa raundi zote 10. Pambano zimekamilika, anasema safi, ilikuwa moja kati ya game nzuri sisi wote pamoja.
And that is the end of the bout.
Huyu hapo Ibrahim Mafia anapunga mikono, anajua kile ambacho amekifanya bila shaka, sura yake inaeleza yote.
Mwisho wa pambano, Knockout ya Mama Season 9 ndani ya Superdome jijini Beijing.
Anasema asanteni sana.
I do have the official results with me in my hand, and the results are as follows. Judge number 1 scored 100 to 88. Judge number 2 scored 99 to 89. Judge number 3 scored 100 to 88. Na mgeni wetu rasmi, najua wewe ni mkali wa hesabu, jibu tayari utakuwa nalo. And now, the winner and the new WBC International Silver Bantamweight Champion, representing the red corner, Ibrahim Mafia.